Tunaangalia namna ya kuitengeneza Sudan 3 solution. Solution hii huwa inatumika katika majaribio mbalimbali ya kisayansi, hususan yale yanahusisha kutambua uwepo wa vyakula vya lipids kwenye sample solution unaokuwa umepewa. Sasa hapa tunaangalia namna ya kuitengeneza. Tunatumia hii inaitwa dye, unaona hapa, na hii inaitwa isopropanol alcohol. Tutaiona hapa, tunaenda kuitumia isopropanol hii alcohol yetu tutaitumia. Tunaanza kuweka kiasi kidogo hiki cha hii dye yetu humu, kisha tunaweka hii isopropanol alcohol hii tunaiweka humu. Kisha tuna mix na kiasi kidogo cha maji humu. Unaona hapa, tunaiacha kwa dakika chache iseto. Kwa hiyo tunapata hapa, hii ni Sudan 3 ambayo tunaenda kuangalia namna ambavyo inatambua uwepo wa vyakula vya lipids. Tuna solution yetu hii ambayo tumeandaa hapa yenye lipid ndani yake. Tunataka tuangalie. Tutachukua drop kidogo za hii Sudan 3 tuliyoitengeneza, tunaweka humu. Sudan 3 ilithibitishe uwepo wa vyakula vya lipids, huwa inatengeneza kalea kautando kekundu hapa juu, kaling kekundu kwenye solution, kwenye sample yetu humu tulimoiweka. Kwa hapa tunaangalia kalea kekundu katatengenezwa hapa juu, unaweza kukaona kanakuja kwa juu hapa. Kwa hapa tunaona kuna kalea kekundu hapa juu, ka ring kekundu hapa juu ya test tube yetu humu ambayo ina solution ile ambayo tumewekamo reagent yetu ambayo ni Sudan 3 humu. Kwa haka ka ring kanathibitisha kwamba sample yetu ina lipids ndani yake kutokea kwa haka ka ring. Na kama ka ring hakatokei, maana yake sample yetu haina lipids. Kwa hapo uwepo wa haka ka ring kekundu kanathibitisha uwepo wa vyakula vya lipids. Tunaona hapa. Kwa hiyo ni uthibitisho wa kwamba reagent tuliyoitengeneza au solution yetu tuliyoitengeneza ya Sudan 3 inafanya kazi na inaweza ikatumika katika maswali mbalimbali ya food test kama tunavyoona